Kwa majina naitwa Mo Kabwe, ni mwanachama wa Yanga. Nilikuwepo uwanjani hapa kama mwanachama wa Yanga kushuhudia timu yangu, lakini kikubwa zaidi kila mwanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga aliyetazama mpira kupitia TV amejionea mwenyewe mpira ambao timu yetu ambao wamecheza siku ya leo. Lakini ukitazama kwenye kundi letu Al Ahly pamoja na CR wametoka suluhu ya bila bila kufungana, na sisi tumetoka suluhu ya 1-1. Ukitizama kwenye kundi letu bado kama timu yetu ya Yanga tunao nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri. Kikubwa zaidi mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama wa Yanga wasikate tamaa, tuendelee kuunga mkono timu yetu, bado nafasi tunayo kubwa sana ya kwenda robo finali msimu huu.
Nafasi ipo kwa asilimia ngapi? Unaona nafasi ipo? Tumeona Al Ahly na Sierra wame
Nafasi ipo kubwa kwa asilimia kubwa sana. Nadhani wakati naingia hapa nilikuambia, lakini kwa yoyote aliyetazama mpira kuna video pia niliposti, nadhani uliona, kwa sababu mpira wetu wenyewe tunaujua sisi Afrika. Tulijiandaa kwa ajili ya kuja kupata matokeo, lakini mwisho wa siku tumepata sare. Lakini wao walijua tulichokifanya ili tupate matokeo, na wao wamejua namna gani ya kupangua ili wasifungwe. Kwa hiyo mwisho wa siku timu kama Yanga bado tunao nafasi kubwa juu ambayo ni nzuri zaidi. Wale wako juu wana pointi zao 5, wanayefuatia ana pointi 4 na mwingine ana pointi 4 na sisi tuna pointi 2. Huyu tutarudiana naye, nina asilimia kubwa wanachama na mashabiki wa Yanga tukiungana kwa pamoja basi tutapata matokeo kwenye uwanja wa Taifa Lupaso.
Lupaso. Mechi inayofuata ni pale. Tunaondoka hapa tunaenda Lupaso na wao wanaondoka hapa wanakuja Dar es Salaam.
Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba tutapata matokeo, lakini kikubwa zaidi niombe mashabiki wa Yanga, kama kuna uwezekano ambao tunaweza tukaufanya, tuwaombe viongozi wa Yanga Pacome
Nyanyua mic.
Zouzoua tuweze kumlipia sisi wenyewe mshahara, sisi mashabiki na wanachama wa Yanga. Ni mchezaji ambaye anatupa kile ambacho kinastahili kutoka kwenye nyoyo zetu. Ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu ambacho unastahili kukipata kwenye mpira wa miguu. Ukimtazama kwenye mechi ya Al Ahly, lakini ukimtazama kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo ninawaomba tu wenzangu, kama wanaweza kulifanya hili, basi tuuombe uongozi wa Yanga sisi waweze kutuambia analipwa shilingi ngapi, na kila mwezi tuweze kumkabidhi hiyo hela ambao analipwa mshahara wake.
Shukrani.